Wetu wa chaneli hii ya YouTube ya Be Ready Always TV. Wakati huu ningependa tusome neno fulani katika Biblia. Leo unavyosikia sauti yangu haiko sawa sana, ni kwa sababu homa imenishika, mafua imenishika, lakini kulikuwa na mada ambayo inanisumbua ndani ya roho, lazima niseme kwa hali yoyote, bora tu sauti iweze kusikika, hata kama si sawa, bora isikike na ieleweke. Kwa hali yoyote, Mungu amenijulisha ni salama rohoni mwangu na ni salama kwa kufanya Injili. Ndugu zangu, mada ambayo nataka tujadili sasa hivi ni je, ni kitu gani kitaufikisha dunia mwisho wake? Je, ni kitu gani kitaufikisha dunia mwisho wake? Kwa hivyo ndugu zangu, tunaangalia kile ambacho kitafikisha ulimwengu mwisho wake. Je, ni kitu gani kikifanyika ndio tutakuwa na uhakika kwamba Yesu anakuja, Yesu amefikia kuja, dunia imefikia mwisho wake? Je, ni kitu gani? Kwa wengi wanadhani ni magonjwa. Je, ni magonjwa? Je, wengine wanasema ni Sunday law, Sunday law, Jumapili ya dunia nzima. Wengine wanasema alama ya mnyama, nambari ya mnyama ndio itafikisha hii dunia mwisho wake, kwamba tukiona tu alama ya mnyama basi tujue kwamba dunia imefika mwisho wake. Sasa leo tunataka tutumie tu maandiko yatueleze. Kabla hatujaanza, niruhusu tuombe. Baba yetu, uwe pamoja nasi hadi tamati, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Je, ni kitu gani kitaonyesha kwamba dunia imefika mwisho? Je, ni njaa? Je, kuna moto mkubwa utalipuka? Je, ni bomu? Saizi dunia ina compete, inabishana kuunda nuclear bomu. Je, ni bomu ndio italipuka imalize hii dunia nzima? Je, ni moto kali, climate change itakuwa mbaya sana, iharibu dunia nzima, kila kitu kikufe na dunia ifike mwisho wake? Ama ni kitu gani? Kitabu cha Mathayo 24, acha nianze mstari wake wa 3 ndipo tuelewe vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24:3 kwamba hata Yesu alipokuwa ameketi katika mlima Mzaituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu wamweleze. Wanafunzi walimuuliza Yesu maswali matatu, na mojawapo ya hayo maswali matatu ni Yesu awaambie hao wanafunzi dalili ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Yaani kwa ufupi, wanafunzi wa Yesu wanataka kujua dalili gani ambayo itakuwa ya mwisho wa dunia. Yaani ni kitu gani kikitendeka tutajua sasa dunia imeisha. Je, ni kitu gani kitauleta hii dunia mwisho wake kabisa, mwisho? Kitu gani kikitendeka tutajua, tutakuwa na uhakika kabisa kwamba dunia imefika mwisho wake, hakuna kuendelea tena. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, maana walikuwa wanamwamini Yesu ni nabii. Yesu naye hakukawia. Yesu akapeana majibu.
Kwanza nataka uelewe jambo fulani katika hiyo aya. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza dalili ya, sio dalili za. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanataka tu Yesu awaambie dalili tu moja, dalili ya. Lakini wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanataka dalili nyingi, dalili za. Na kwa bahati mbaya, watu wengi wanapohubiri hili somo wao wanafunza watu dalili za kuja kwa Yesu, dalili za mwisho wa dunia. Si sawa. Si sawa kuambia watu hizi ni dalili za mwisho wa dunia. Si sawa. Narudia tena, si sawa kufunza watu kwamba hii na hii na hii na hii zaidi ya kitu kimoja ni dalili za kuja kwa Yesu. Sikiza kwa makini. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanauliza dalili ya moja tu, walikuwa wanataka dalili moja peke yake. Sikiza ndugu yangu. Kwa hivyo leo tunaangalia hiyo dalili ni gani? Dalili ya singular, not plural. Maana dalili ya ni umoja, lakini ikisema dalili za ni kwa wingi. Hata tumia lugha ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza anasema sign of, sio signs. Okay, najua watu wengi wameimba nyimbo wakitumia dalili za signs, signs, signs. Hata wameandika vitabu wakisema signs, signs, signs of the end of the world. Sikiza, wewe una uhuru wa kuhubiri hivyo watu, hata kwa English sign of is a singular, not signs, is a sign. Signs ni plural. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanataka kujua sign. Tuangalie katika lugha ya Kigiriki. Unajua Biblia tunayo si Biblia hii, Kiswahili, Kiingereza, lugha ya nyumbani ya Biblia sio Biblia. Hizo zinaitwa tafsiri za Biblia, translations of the Bible. Yaani kuna Biblia na kuna tafsiri zake. Hizi tunazozitumia hizi ni tafsiri za Biblia, zimetafsiriwa katika lugha mbalimbali. So nilipata muda wa kufanya utafiti, nikapata katika Biblia yenyewe kabisa, si tafsiri yake, Biblia yenyewe imeandikwa sign kama kitu gani? Lugha ya Kigiriki. Lugha ya Kigiriki ni Biblia, ni lugha ya kwanza ya kuandikwa katika Agano Jipya. Sign katika lugha ya Kigiriki sign inaitwa Simeon. Simeon kama unavyoona kwenye screen, Simeon. Simeon ukiangalia, fanya research yako utapata Simeon. Simeon maana yake katika lugha ya Kigiriki, a sign given especially to confirm, corroborate or authenticate. Simeon sign then emphasizes the end purpose which exalts the one giving it. Accordingly, it is used dozens of times in the New Testament for what authenticates the Lord and his eternal purpose, especially by doing what mere man cannot replicate or take credit for. Maana yake ni, acha nikufafanulie vizuri. Simeon maana yake is one what fulfills the end purpose of God. Maana ya kwanza ya Simeon ama dalili ya ni kile ambacho kinatimiza mpango wa mwisho wa Mungu, the end purpose, mpango, kusudi la Mungu la mwisho, kile ambacho kinatimiza kusudi la Mungu la mwisho. Sawa? Maana ya pili ya Simeon, it is what Christ gives, ni kile ambacho Kristo anapeana. Cha tatu, it's what authenticates him, ni kile ambacho kinamtukuza, kinamstahilisha Yesu. It is what man cannot take credit, ni kile ambacho mwanadamu hawezi kujivunia, kile ambacho mwanadamu hawezi sema na hawezi fanya na kusema hii ni mimi nimekifanya, kile ambacho mwanadamu hawezi kuichukulia kwamba ni yeye ametenda. Hii ndio dalili ambao wanafunzi wa Yesu walikuwa wakihitaji. Kwa hivyo kile ambacho nataka ushike ni hii, kwa maana ya dalili ya sahau zote, unaweza sahau zote, lakini usikose kusahau hii, kile ambacho mwanadamu hawezi kusema ni yeye amefanya, na pia si kile ambacho shetani anaweza kufanya na kusema ni yeye amefanya. Yaani kile ambacho shetani hawezi kujivunia.
What the devil cannot take credit for and man, but it is only what Christ can take credit for. Ni kile tu ambacho Kristo anaweza kuijivunia kwamba ni mimi nimesababisha. Zingatia hiyo kwa makini. Kwa hivyo tunaangalia sasa hii dalili ni gani? Mathayo 24 mstari wake wa 4. Mathayo 24 mstari wake wa 4 na wa 5, 11 na 24. Yote inaongea the same thing. Nataka tuone kama hiyo inaweza kuwa ni dalili ya kuja kwa Yesu, hiyo dalili ambayo italeta hii dunia mwisho wake. Sikiza, Yesu anasema hivi, kutakuwa na udanganyifu, kutakuwa na manabii wa uongo na makristo wa uongo. Soma tu aya ya 4, 5, 11 na 24. Imesema hiyo vitu, nimesema tu kwa ufupi summary. Kwa hivyo swali, tuanze na uongo. Kutakuwa na udanganyifu mwingi sana. Udanganyifu mwingi utaongezeka kadri miaka zitakapoendelea kusonga, kadri miaka zitakapoendelea kusonga hadi mwisho wa dunia ufike, udanganyifu utaendelea kuongezeka zaidi ukilinganisha na miaka ambazo zimepita. Kwa hivyo swali, udanganyifu ukifanyika, ni nani anaweza jivunia kwamba ni mimi nimesababisha? Je, ni Yesu? Je, ni shetani? Je, ni mwanadamu? Kama tu ni mwanadamu ama shetani anajivunia ni yeye amesababisha uongo, ni yeye amesababisha manabii wa uongo, yeye amesababisha makristo wa uongo, jua hiyo sio ishara ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Sio ishara, sio ishara ya dunia kuisha, sio dalili ya dunia, mwisho wa dunia, sio dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo kulingana na maana halisi ya dalili ya kuja kwa Yesu, dalili ya mwisho wa dunia, uongo, udanganyifu kuongezeka, manabii wa uongo kuwa wengi na kuwavuta washiriki wengi, hiyo sio dalili ya kuja kwa Yesu. Nitakwambia zinaitwaje. Songe mbele. Yesu pia akasema katika mstari wake wa 6, wa 7 na wa 8 kwamba kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na majanga ya asili, kutakuwa na tetemeko la ardhi. Lakini swali, hizi vitu zote ambazo zimesema, vita, ni nani anaweza sababisha vita na kusema kabisa ni mimi, najivunia ni mimi nimesababisha? Je, ni Yesu ama ni shetani? Njaa ni nani? Tetemeko la ardhi ni nani? Ni shetani ama mwanadamu? Mwanadamu anasababisha vita, kweli ama si kweli? Shetani anasababisha vita, kweli ama si kweli? Kwa hivyo hizo sio dalili. Yesu anatabiri kwamba zitaongezeka kadri miaka zitakaposonga. Hizi vita ambavyo unaviona sasa hivi vitaongezeka kuwa mingi, zitakuwa dunia nzima na dunia itakaa na wasiwasi. Lakini Yesu anasema sio dalili ya mwisho wa dunia. Kwa sababu gani? Hizo vitu zote si dalili ya mwisho wa dunia. Kwa sababu gani? Mathayo 24 mstari wake wa 6. 24 mstari wake wa 6. Jesus puts it clear that they are not the sign. They are just what the devil and man can take credit for them. Si mwisho wa dunia. Anasema kwamba kwanza Yesu anasema kwamba hayo yote, kwanza aya ya 8 inasema hayo yote ni mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho bado. Aya ya 6 inasema kwamba hayo yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hivyo aya ya 6 unaweza niuliza wapi ndio unasoma mahali inasema kwamba si dalili ya kuja kwa Yesu. Aya ya 6 inasema lakini ule mwisho bado. Lakini siku hizi watu wanahubiri wakigeuza, wanahubiri njaa, wanasema hii ni dalili ya kuja kwa Yesu. Wakiona tetemeko ya ardhi, hii ni dalili ya mwisho wa dunia. Wakiona magonjwa yameongezeka, hii ni dalili. Wakiona korona, hii ni dalili ya kuja kwa Yesu, ama hii ni mwisho wa dunia. Lakini kwa bahati mbaya hawaoni mwisho wenyewe ukifika. Kumaanisha lazima tukimbie tena tujifunze, tuangalie sisi ndio tumekosea kutafsiri Biblia vizuri ama Biblia ndio imekosea.
Utagundua kwamba ni sisi tumekosea. Tuangalie tena. Yesu anasema persecutions, kutakuwa na mateso, vita, aya ya 9 na 10. Alafu nasema kutakuwa na wengi kuacha imani, kurudi nyuma kwa imani. Watu wanarudi nyuma kwa imani, wataongezeka. Hatred and betrayal, kutakuwa na chuki nyingi sana, kutakuwa na usaliti mwingi sana, utakuwa mwingi. Usiangalie tu mtu mmoja ambaye amekusaliti na mtu mmoja ambaye amekuchukia, tarajia wengine wengi kutokea. Kwa hivyo usipokuwa na nguvu ya kusimama, hata kama unachukiwa, hata kama unatetewa, usipokuwa na nguvu ya kusimama na Yesu, usiingie katika majaribu, ndugu zangu. Wakati wengi watakuja kukuchukia na kukusaliti, utapoteza matumaini. Yesu anasema tarajia wengi watakuja kuchukia. Yesu anasema kutakuwa na kuongezeka kwa maovu, maovu yataongezeka. Unapoona saizi maovu yako hivi, tarajia maovu yaongezeke zaidi. Unapoona saizi watu, wanawake, wanaume, wasichana wanavaa, wanatembea uchi, nusu uchi, sikia ndugu zangu niwaambie, itafika wakati watavaa uchi wengi kuliko namba ambayo unaona sasa hivi, wengi, na wengine wanatembea uchi. Yanatimiza ambayo Yesu anasema, lakini kumbuka, hiyo sio dalili ya mwisho wa dunia. Sikiza, love getting cold, upendo kupoa wote utafanyika, utatokea, ili kuonyesha mwanadamu kwamba yule ambaye anaweza kupenda vizuri ni Mungu peke yake. Wanadamu wote upendo wao unapoa, maana mwanadamu anakupenda kwa sababu anataka kitu fulani. Akishapata kitu fulani anaacha kukupenda. Yule anaweza kukupenda vizuri 100% ni Mungu. Ana upendo wa agape, anakupenda hata kama hustahili, anakupenda hata kama kuna chochote umemfanyia kupenda, anakupenda. Anajua labda nikimpenda, nimpee hii, nimpee hii, nimuepushe ajali, nimuepushe kitu kibaya mabaya, nimbariki na hii na hii, labda atakuja katika mawazo yake na atanitambua mimi Mungu. Kwa hivyo Mungu mwingi wa upendo, lakini wanadamu watakuwa na upendo ambao unapoa, lakini kumbuka hiyo si dalili ya kuja kwa Yesu. Aya 13 inasema, Yesu anasema kwamba mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kumaanisha hiyo vitu yote tunafaa kuvumilia kwazo. Hizo vitu zote, njaa, magonjwa, chuki, kusalitiwa, zote, manabii wa uongo, tutarajie zikuje, wakuje, lakini tuvumilie. Na tukivumilia hadi mwisho, anasema tuvumilie hadi mwisho. Usiruhusu hizo vitu zikukatishe tamaa, zikukatishe imani katika maisha yako ya safari ya kwenda mbinguni. Usirudi nyuma wala usitendee Mungu dhambi kwa ajili ya hizo. Yasikujaribu muache Mungu. Anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kumaanisha kuna mwisho. Hizo vitu si mwisho ya dunia. Sikia, hizo zote zinaitwa dalili za nyakati, signs of time. Signs of time, dalili za nyakati, lakini sio dalili ya mwisho wa dunia. Tofautisha hiyo, dalili ya nyakati na dalili za mwisho wa dunia, tofautisha. Twende sasa tuangalie hizo zote, njaa, vita, nini, zinaitwa dalili za nyakati. Yaani kama zinaanza wakati wa Yesu huko, zikielekea miaka zinaposonga zinaendelea kuwa mingi, zinaendelea kuongezeka, zinaitwa signposts. Ni kama tunatembea njiani, unaona kibao kimeandikwa tumefika pahali fulani, tumefika pahali fulani, tumefika pahali fulani. Ni ishara tu, dalili tu za nyakati kwamba tunakokuelekea, tunaelekea katika dalili ya mwisho wa dunia. Hizo si dalili za mwisho wa dunia, hiyo si dalili ya mwisho wa dunia, lakini tunaelekea katika dalili ya mwisho wa dunia. Kwa taarifa yako, hata Sunday law, hata alama ya mnyama sio dalili ya mwisho wa dunia. Narudia hapa, maana kuna wenzangu wa Adventista wanapenda kusema wakihubiri sana kwamba Sunday law ni dalili. Nataka nikuulize swali, kama Sunday law ni dalili ya mwisho wa dunia, swali tumeangalia leo kwamba dalili ya mwisho wa dunia ni kile ambacho mwanadamu hawezi jivunia kwamba ni mimi nimesababisha. Hata shetani mwenyewe hawezi jivunia ni mimi nimesababisha. Hata Mungu mwenyewe ni okay. Oh, dalili ya mwisho wa dunia ni kile ambacho Mungu tu anasababisha, inamtukuza yeye. Swali, alama ya mnyama Ni nani anaweza take credit for? Nani anaweza jivunia kwamba ni mimi nimefanya na inanitukuza mimi? Alama ya mnyama ni shetani ama Mungu? Ni shetani. Kama tu ni shetani na mwanadamu, shetani akishirikiana na mwanadamu, sikiza, hiyo si dalili ya, bali ni dalili za nyakati, sio dalili ya mwisho wa dunia. Kwa taarifa yako, hata Sunday iliyotangazwa leo, najua kwa taarifa yako mikakati zimepangwa. Saizi Marekani inaendelea kukubali dini iunganike na serikali. Dini inaendelea kupewa hata ofisi katika serikali, ita faith office iko sahi ishaundwa Marekani. Sasa hivi kuna counties zingine huko Marekani inaitwa states za Amerika, watu hawafai kufanya kazi siku ya Jumapili. Jumapili hakuna kufungua biashara, hakuna kwenda kwenye kazi. Ukipatikana umevunja sheria na unalipishwa faini ama unafungwa. Sheria zimeanza, lakini usitishwe kwamba hiyo ni dalili ya inaweza fanyika hata hii mwaka hii ama mwaka ujao ama mwaka wowote hivi karibuni. Sikiza, lakini kumbuka hiyo si dalili ya mwisho wa dunia. Inaweza fanyika tuteseke hapa, kama kabla dalili ya mwisho wa dunia kufanyika, Yesu atakuja, mwisho wa dunia hautafika. So lazima tuchange focus wetu sana, tuweke mahali fulani ambao ni dalili ya hiyo. Dalili ya gani? Maana hiyo ndio muhimu kuliko zote. Haya, Mathayo 24:14, Yesu sasa alipofika hapa akataja hiyo dalili ni gani. Mathayo 24:14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya! Hapa tu, ni hapa tu Yesu amesema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ni hapa tu mahali tu ametaja habari njema ya ufalme kuhubiriwa dunia nzima katika kila taifa kama ushuhuda. Habari njema tu. Pale Yesu ametaja habari njema tu, ndio ameunganisha na ule mwisho utakapokuja, kumaanisha kwamba kile ambacho kitaleta hii dunia mwisho wake, dalili ya mwisho wa dunia, ule dalili ambayo wanafunzi waliuliza, ile dalili ya kile ambacho Yesu anaweza fanya peke yake na kujivunia kwamba hii inanitukuza, ni habari njema ya ufalme peke yake. Kwa taarifa yako, hata Sunday iliyotangazwa leo, alama ya mnyama ikitangazwa leo, kama habari njema ya ufalme haitakuwa imetembea dunia nzima kwa kila lugha, kabila na jamaa, bado Yesu hatakuja, hatakuja. Kwa hivyo usikae kulialia, hey, napitia taabu. Hata taabu unayopitia, na uombe kabisa Mungu aje mapema akuondolee taabu. Sikiza, Yesu hatajibu haya maombi akuje mapema. Maombi yako hayamharakishi Yesu akuje. Kile ambacho inamharakisha Yesu akuje ni kuhubiri habari njema ya ufalme. Kwa hivyo kama wewe uko hapa unatamani Yesu aje, umepitia mateso, umepitia masumbuko, umepitia changamoto hiki na hiki, umepitia magonjwa, umepitia kusalitiwa, umepitia kuchukiwa hata na watu, familia. Sikia ndugu zangu, na unatamani Yesu aje haraka, unapitia changamoto ya kifedha, ya kiuchumi, unatamani Yesu aje haraka, twende mbinguni. Sikiza wapendwa, njia ya kumfanya Yesu aje haraka, jihusishe katika kusambaza habari njema ya ufalme. Sasa hivi simu ni njia rahisi ya kusambaza habari njema ya ufalme kuliko kitambo ambapo ulikuwa unatarajia upande gari, ununue speakers, uende mahali. Sasa hivi hata tu kwa Facebook ukipost tu kitu hivi imesambaa dunia nzima. Kwa TikTok ukiweka kitu hivi watu wengi wameona. Hata ukienda wapi upost tu TikTok, wapi, kila mtandao ya jamii ya kijamii ni njia mojawapo ambayo Mungu amefungua ili habari njema ya ufalme iende dunia nzima. Swali, wewe unahusika kusambaza habari njema ya ufalme ama unafanya nini? Ama wewe kila kucha, kila kukicha unatumia kucheza michezo yako, games, bila kukicha movies, series after series, episodes after episodes. Shughuli baada ya shughuli, kazi baada ya kazi. Si mbaya kucheza game, Si mbaya kuwatch hiyo vitu, si mbaya hii, bora imtukuze Mungu, lakini kumbuka hiyo bado inamchelewesha Yesu aje. Acha kumchelewesha Yesu akuje. Ni heri muda ambao ungetumia hiyo, ungehubiri Injili kila siku tu, kila mtu chukua tu Wakristo kama 1,000 kila siku, wakiamua kutuma habari njema ya ufalme Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok, kila siku lazima habari njema itumetumwe. Wewe unaona ni watu wangapi watafikiwa na hii habari njema ya ufalme? Wengi. Ni kwa sababu tumelala tu, ndio maana hata Yesu anachelewa kuja. Biblia Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote wote kama ushuhuda. Tena kama ushuhuda, si lazima mtu asikie na abadilike. Wewe hubiri tu kama ushuhuda, hubiri asikie, ameelewa, amesikia, umenawa mikono yako, songa mbele. Ndio maana mimi Facebook hata siku hizi ama Instagram ama YouTube, mimi natoa tu video, mtu anaangalia. Facebook mtu anasoma, hata mtu hawezi like. Napata vitu za Mungu watu wana like wachache, lakini vitu za ovyo ambazo hazihusu habari njema za ufalme, likes ni mingi, views ni mingi. Sikiza ndugu zangu, uzuri umesoma, hata kama huja like, uzuri umesoma, hata kama huja subscribe, uzuri umeangalia. Hiyo ni ushuhuda wa siku ya hukumu. Siku ya hukumu hiyo ndio utakuwa ushuhuda kwamba injili ilikufikia, lakini haukufanya injili, haukuitikia injili. Lakini Biblia inasema habari njema ya ufalme. Mara mingi tumekuwa tukihubiri kile ambacho si habari njema ya ufalme, tukidhani ni habari njema ya ufalme. Hata ukiangalia siku hizi katika mitandao, shetani anajua habari njema ya ufalme ni kitu gani, lakini amedivert akili watumishi wa Mungu wahubiri sana, wafanye mijadala sana kwa vitu ambavyo si habari njema za ufalme. Kama mijadala kila wakati ingekuwa kuhusu habari njema za ufalme, post habari njema za ufalme, videos habari njema za ufalme kila mahali, acha nikuambie, Yesu angekuja. Lakini Yesu amechelewa kwa sababu gani? Kwa sababu tunafanya mijadala, mara tunataka kuprove sisi ndio tuko sawa, tunataka kujua mara hey, sasa angalia sasa debate, alafu na discuss hey, sijui vitu gani, hey, mara utatu, hey, mara ushoga, hey, mara sijui nini. Oh, wanafikiria hizo ndio habari njema za ufalme. Ni wakati wa kurudi nyuma na kuanza kuangalia Yesu aliposema habari njema ya ufalme itahubiriwa. Je, hii habari njema ya ufalme ni kitu gani? Lazima turudi nyuma tujiangalie, tujichunguze kama tunahubiri habari njema ya ufalme. Ndugu zangu, turudi nyuma tuangalie kama tuko katika wito ambao tuliitiwa nayo ama tumeenda kinyume cha wito ambao tulikuwa tunaitiwa tufanye. Sasa tena niwaambie sasa habari njema ya ufalme ni kitu gani? Habari njema ya ufalme kwa ufupi, hii nayo ni mada ya siku nyingine. Nitatoa mada ambayo inasema je, habari njema ya ufalme ni nini? Lakini kwa ufupi, habari njema ya ufalme sio kila ambacho sisi tunafanya tunamfanyia Mungu. It is not what we do for God. Sio kila ambacho tunamfanyia Mungu, si kila ambacho tunamwahidi Mungu. Mungu, nitakufanyia hii, nitakufanyia hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Hizo zote ni muhimu, lakini sio habari njema ya ufalme, sio injili. Habari njema ya ufalme ni injili, this gospel of the kingdom, habari njema ya ufalme. Hiyo sio injili, bali ile ambayo tunaahidi Mungu tutamfanyia inaitwa response to the gospel, kuitikia ama mwitikio wa injili ama mwitikio wa habari njema. Kuna vitu viwili, kuna habari njema na kuna mwitikio wa habari njema. So kile ambacho kinafaa kusambaza dunia nzima ni habari njema, alafu ya habari njema inafaa kuambatana sasa baadaye na mwitikio wa habari njema. Watu wanafaa kuitikia habari njema baada ya kusikia habari njema. Matendo ambayo tunafanya mazuri kumpendeza Mungu zinaitwa kuitikia, response to the gospel. They are not the gospel itself. Lakini mara mingi tumekuwa tukihubiria watu mwitikio wa injili, mwitikio wa habari njema, tukidhani kwamba tunahubiri habari njema. Zero. Ndio maana Yesu anachelewa, maana kila wakati, kila Sabato, kila crusades, mara mingi watu wanahubiri sana kuhusu mwitikio wa injili, na injili yenyewe haujahubiri. Watu hawata, injili ni nguvu. Kama hutamhubiria mtu kwanza injili ambaye ni nguvu, mtu atapata nguvu ya kuitikia kwa hiyo injili.
Hubiria mtu injili, halafu mwitikio wa injili pia uhubiri sasa baadaye. Sikia ndugu yangu, sasa nataka nikupee tu summary ya mahali injili imefika sasa hivi, alafu nikuambie kama tunakaribia kwenda nyumbani ama bado. Nilikuwa nafanya utafiti niangalie injili ya Ukristo, injili ya Ukristo, injili ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo. Okay, habari njema ya ufalme ni injili ya Yesu Kristo ya wokovu, kuhesabiwa haki kwa imani. Kristo haki yetu. Hiyo ndio habari njema ya ufalme, habari ya maisha ya Yesu, kifo cha Yesu na ufufuo wa Yesu. Hiyo ndio mitume walikuwa wakihubiri sana, habari ya toba, habari ya msamaha wa dhambi. Hiyo ndio habari njema ya ufalme. Nilikuwa naangalia hii habari njema ya ufalme kama inavyohubiriwa na Waadventista wa Sabato imefika wapi? Ukristo kama Wakristo wanavyohubiri katika dhehebu la Waadventista wa Sabato imefika wapi sasa habari njema ya ufalme? Kitabu kinaitwa nilikuwa nafanya utafiti Google, naenda tu Google na waandike kitabu jarida ambayo inaitwa Adventist Review. Fungua Adventist Review Google tu, hata Chrome kwa Google tu inakwambia hivi: Seventh Day Adventist SDA message has reached 212 out of 235 countries and areas of the world recognized by the United Nations. Umesikia? Eti kuna mataifa 235 ambayo United Nations imezitambua, yaani muungano wa mataifa, United Nations imetambua mataifa 235, na katika mataifa 235 ya hii dunia ambayo imetambulika, Injili ya Waadventista wa Sabato ama Injili ya Kikristo kama inavyofundishwa na Waadventista wa Sabato imefikia nchi 212. So imesalia tu ukitoa 212 ondoa kwa 235 utapata nchi 23 peke yake imesalia kufikisha habari ya ufalme. Kwa hivyo tumetoka mbali, tumefika hadi 212. Si tumalize saizi 23, tumefika pahali karibu sana. We are almost done, we are almost home, tunakaribia nyumbani. Hizi nchi injili itakapofika katika nchi zote, ndugu zangu, Yesu atarudi. Hiyo ndio itakuwa dalili tu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Habari njema kwa mataifa yote, habari njema ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Lakini nchi ambazo hazijafikiwa hizi zina shida. Ikifikiwa tu na injili ya Kikristo tu hivi inaweza wawa. Nchi kama Somali kuna dhehebu la Kikristo inakubalika huko, inafungwa ama unachinjwa kichwa. Iraq, nchi za Kiislamu, Afghanistan, North Korea, au wanaabudu sa miungu North Korea, hawa taki kusikia Ukristo. Many of which fall into restricted for ministry. Wanakataza injili, lakini acha niwaambie, Mungu bado atafungua njia ya kusambaza hii injili dunia nzima, na njia mojawapo ni mtandao ya kijamii. Simu yako hiyo itafikisha injili huko, hata kama makanisa zitafunguliwa pale, wewe hubiri tu injili, Mungu atafanya mtoto wake huko, atafanya watu wake huko wakuwe na masimu, waingie online wapate hayo mahubiri yako, waingie huko Facebook wasome, waingie huko TikTok waone, na watakaposhuhudia tu hivi, wabadilike ama wasibadilike, jua injili ishawafikia. Kwa hivyo ndugu zangu, saizi venye mtandao inaendelea kukua hivi, venye maredio zinaendelea kukua ya Wakristo hivi, very soon karibu injili ifike dunia nzima. Na hivi karibuni ndugu zangu, it is not far, inatupia matumaini. Tusambaze injili, tuishi kulingana na injili. Njia mojawapo nyingine ya kusambaza injili ni kushare. Kama hii video hii, tumia mtu mwingine, share, like, subscribe. Alafu tena ishi kulingana na hiyo injili. Ishi kama mtu ambaye ashapokea injili ya wokovu, injili ya habari njema ya ufalme ambaye ni injili ya wokovu. Yaani ni short, fanya hivi, ongea kama mtu ambaye ameokolewa, yaani mtu ambaye ameshafikiwa na habari njema ya ufalme.
Imba unapokaa na mzee wako na mke wako, suluhisha vitu kama watu ambao wameokolewa, kama watu ambao washafikiwa na habari njema ya ufalme. Unapokaa na mzazi wako na watoto wako na familia yako, ongea na huyu mzazi kama mtu ambaye ashafikiwa na habari njema ya ufalme, mtu ambaye ashaokolewa. Kama unaimba, imba kama mtu ambaye ameokolewa, imba kama huyo mtu ambaye ameokolewa. Unapofanya kila kitu, fanya kama mtu ambaye ameokolewa. Unapohubiri, hubiri kama mtu ambaye ameokolewa. Unapofanya biashara yako, fanya biashara kama mtu ambaye ameokolewa. Unapofanya kazi yako kiofisi huko, fanya kama mtu ambaye ameokolewa. Maana tunasikia sauti ya Yesu ikiita kila mmoja apokee habari njema ya ufalme. Nimesikia sauti kikuita uachane na kile ambacho unafanya, uanze kuweka muda mwingi kwa kuhubiri habari njema ya ufalme. Mimi sijui kama kuna sauti na kuita uende kwenye msalaba. Kama haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, haujapata hakikisho ya msamaha wa dhambi zako, haujatubu dhambi zako, kabla haujahubiria watu habari za toba, wewe tubu dhambi zako kwanza. Kabla hujahubiria watu kwamba Mungu anasamehe, wewe amini Mungu amesamehe dhambi zako kwanza. Na wewe naye jifunza kuwasamehe watu. Njia mojawapo ya kuhubiria watu kwamba Mungu anasamehe wengine, Mungu anakusamehe, Mungu anawasamehe watu, ni wewe kujifunza kusamehe watu wengine. Ndio watu watajua kwamba Mungu unayemwabudu anasamehe watu. Ndio maana nilisema habari ya ufalme inafaa iambatane na jinsi tunavyoishi. Tunafaa kuishi injili tunayohubiri. Tunafaa vaa kama mtu ambaye ameokolewa, nyoa nywele kama mtu ambaye ameokolewa. Ndugu zangu, chat, post vitu Facebook kama mtu ambaye ameokolewa, weka vitu kwenye mtandao kama mtu ambaye ameokolewa. Ndugu zangu, umeokolewa? Umempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wako? Umetubu dhambi zako? Una uhakika amekusamea dhambi zako? Una uhakika kwamba kupitia Yesu Kristo utaenda mbinguni? Una uhakika kwamba umepokea Roho Mtakatifu, ameanza kubadilisha maisha yako? Hiyo ndio habari njema ya ufalme inakufikia sasa hivi. Unaposikia hivi, habari njema ya ufalme inakufikia, unakuguza. Mungu akubariki sana ndugu zangu. Tuachane kuhubiri matope, tuachane kuposti matope, tuachane kukaa katika vikundi za masengenyo. Badala kuhubiri, tuongee habari njema. Tunapokaa na marafiki, tuone njia ya kuongea tu habari njema. Achana na masengenyo, tuachane na fitina, tuachane na maovu, tuhubiri habari njema ya ufalme. Maana naona mimi nikikazana na YouTube channel, nataka habari njema ya ufalme ifikie watu wengi. Tumia simu yako, hata text mtu tu habari njema ya ufalme. Text hata mtu mwenye hamjui Yesu, habiria tu yeye kitu, bora tu asikie naelewa. Taka taka tai, tumia yeye message, post huko Facebook. Tuombe. Baba yetu tupendaye, asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa hii somo hadi mwisho. Tusaidie, saidia ambaye amesikia hii habari njema ya ufalme apate kuipokea, kutubu dhambi zake, apate kumwinua. Pia nisaidie na msikilizaji tupate kuishi kulingana na ama sawasawa na habari njema ya ufalme. Tusaidie tusambaze, tusaidie tufanye kila kitu kulingana na mapenzi yako. Tupe nguvu ya kusambaza hii dunia ya habari dunia nzima. Tungependa kusupport hii habari njema, tubariki na fedha ya kusupport Injili na njia yote ya kusupport katika jina la Yesu tunakuamini. Amen. Ndugu zangu, unga mkono habari njema ya ufalme kwa zaka yako na sadaka, kwa matoleo yako, Saidia watu ambao hawana, unasaidia pia habari njema ya ufalme usonge mbele. Hata kama huwezi hubiri kwa YouTube, post tu, andika tu maandishi. Kama yule ambaye anaweza hubiri, msaidie facilitation fee kama hana, na Mungu atahesabu kwamba ulihubiri pia Injili. Barikiwe sana, natumai umejengeka.